Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninamtukuza Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametenda kupitia madhabahu hii. Ninaitwa Isaya Hoza Ngugi. Ninatokea wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga.
Karibu.
Nina mwezi niko hapa.
Una mwezi uko hapa?
Ndio. Katika madhabahu hii nimezunguka kwenye madhabahu nyingi. Mimi ni mchungaji, niko kule.
Wewe ni pastor?
Yes, kwa mara ya kwanza nimefika hapa, kuna mama alinielekeza kufika hapa, yuko Tanga.
Sawa.
Anakufuatilia. Siku ya kwanza kabisa kufika hapa ulitoka unabii ya kwamba kuna watu wanapita kwenye wakati mgumu kwa habari ya ndoa. Na Mungu amekwisha kupigana kuhusu hiyo ndoa, unakwenda kupata majibu.
Sawa.
Ninamshukuru Mungu kwamba kweli baada ya kutoka hapa kuna kitu Mungu alifanya, kwa sababu nilikuwa ninapita kwenye wakati mgumu Yes.
kwenye ndoa yako. Ndio.
Na kwa sababu pia nilikuwa nimekwisha kukata tamaa hata kwa habari ya kumtumikia Mungu. Maana nilitoka madhabahu fulani chini ya kivuli fulani, baba wa kiroho aliyenilea alinifukuzaga na kunikataa. Nikakata tamaa, nikasema kama watumishi wako hivi afadhali nisitumike tena. Lakini siku ambayo nimekuja hapa baada ya unabii kutoka kwamba Mungu amepigana kuhusu ndoa, na baada ya baba kusimama akasema kuna watu watapokea Roho Mtakatifu. Ninakumbuka kabisa nikawa nimekaa pale kwenye safu hii hapa katikati, nilipokea Roho Mtakatifu kweli kwa upya.
Amen.
Nilitoka mahali hapa nikiwa mimi ni mtu mwingine kabisa. Na kuanzia hapo nikaanza kuomba tena kwa upya, na nilikuwa nimekwisha kukata tamaa hata kurudi kule mahali nilipo. Nilimuelezea mwinjilisti mambo fulani kwa ufupi. Wiki ile ya kwanza alivyokuja alinipa kazi pale nikafanya. Nikapita kwenye wakati mgumu, nikakata tamaa kabisa kurudi kule Handeni. Lakini baada ya kumpata Roho Mtakatifu, Mungu akanisemesha tena kwa habari ya kurudi tena Handeni.
Nyumbani.
Wakati nikawa namuuliza Mungu nitarudije? Akaniambia bado nahitaji, sijakukamilisha. Nataka nikukamilishe katika madhabahu hii. Nikaja hapa kwenye semina ya utukufu wa Mungu.
Ndio.
Nafikiri ilikuwa ni siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, nikawa nimekaa pale.
Ndio.
Akasema kuna watu wanaharibiwa hatua zao, kila wanachokianzisha hakikui. Nikapokea nguvu, nikafunguliwa, nikaletwa madhabahuni. Kuanzia hapo nikaanza kuona pia milango inafunguka, neema zinafunguka. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu. Nikaja tena nikapokea tena nguvu ya Roho Mtakatifu tena kwa upya ndani ya ile semina.
Ndio.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vimepotea ndani yangu. Nilikuwa nimepoteza macho ya rohoni kabisa, maanake nilikuwa nimekata tamaa, nimechoka, na nikaona kabisa kwamba hata utumishi haufai kabisa. Lakini kupitia mahali hapa Mungu amenirejeshea tena. Na amenipa tena nguvu mpya.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikawa ninamuuliza Mungu, nimetembea na watumishi wengi, nimekaa na watumishi wengi, unataka wapi nisimame? Maana kila ninayesimama naye anainuka kinyume na mimi. Wakati ndani ya wiki hii nao tunaomaliza leo Jumapili, nikiwa nimelala ninazungumza ndoto hii ambayo nimeota mbele ya madhabahu hii. Nikawa ninaota niko mahali ni kuna shamba kubwa limelimwa. Kuna mtumishi nimemuuliza tafasiri, akanipa tafasiri ya kwake, lakini bado namuuliza Mungu. Sasa kwenye ile shamba niko mimi na baba. Nikamwambia, ananielekeza, ananiambia hapa mbegu hapa tunapanda hivi. Ile shamba limelimwa na trekta. Nikamuuliza yule mtumishi, nikamwambia nimeota ndoto hii. Akaniambia Mungu anataka usimame hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba bado niko hapa na mpaka pale Mungu atakaposema na mimi kwamba nahitaji uondoke urudi kule. Bwana Yesu asifiwe.
Na ndoa yako imefikia wapi?
Wazazi wa mke wangu walikataa binti kurudi kwao kwa sababu alipita kwenye wakati mgumu kuumwa sana. Wazazi wake wakasema sisi ndio tumewaloga, sisi ndio tumemloga. Kafikia mahali wakakataa kwamba asirudi Tanga. Kwa hiyo wanalazimisha mimi nitoke Tanga nije niishi Arusha.
Kwa hiyo mke wako ni wa huku Arusha?
Ni wa huku Arusha.
Aha.
Ikaja ikafikia mahali kwamba baada ya
Lakini wewe na mke wako mnaelewana?
Ndio tunaelewana.
Okay, inatosha tu. La msingi kwamba Mungu anaendelea kufanya kazi ndani yako, hasa yale ya kiwito, ya kiroho na ya wewe kufunguliwa.
Mbona niombe nijibu. Yes. Ndio.
Kwa hiyo unaona hatua kubwa.
Amen.
Kwa hiyo na unasema unaendelea kumsikiliza Mungu.
Ndio.
Mungu akubariki, asante sana. Mpe Yesu makofi. Asante sana.